Simu yangu sasa. Ni heri angenirudisha simu yangu mimi niendelee na mambo yangu mengine, kwa sababu mimi mwenyewe nishamchoka huyu binti king'ang'a, mbishi, anajifanya mjuaji, halafu anataka kujifanya yeye ndio mume katika nyumba. Kila kitu yeye anataka kusikilizwa, hataki kumsikiliza mume. Mimi ndo mume, nimetoa mahali mmemuoa, sasa kwa nini hataki kunisikiliza? We bibie, binti, we binti, we Aviola, ndo kashaondoka hivyo. Na mie namfuata huko huko kwao. Ni lazima nirejeshe simu yangu. Mie simuhitaji tena, ninachotaka ni simu yangu. Mwanangu Shemtoi, karibu sana. Hapa ndipo ambako mimi nimeolewa. Eti nimeolewa tena. Nimeoa. Lakini kimsingi ni kwamba nimeolewa kwa sababu mimi sinalelewa hapa. Nyumba sio ya kwangu, hii nyumba ya mke wangu, na ameniruhusu kwa namna yoyote ile kuishi hapa kwenye hii nyumba, na ananipa pesa kila siku, napewa hela sio chini ya 200,000, 300,000. Kwa hiyo mimi mwenzako kununua kiatu cha 400,000 saizi ni vitu vya kawaida tu kwangu. Ana gari ya kutembelea, kwa hiyo hata klabu saizi tutakuwa tunakwenda na gari. Vyumba vya kulala vipo, chakula kipo, chakula na kusaza. Yaani tunakula milo minne kama nilivyokuambia. Nimekuahidi kwamba tutakuwa tunakula milo minne. Karibu sana.
Sawa mjomba, mimi kwanza nikushukuru sana Kitundu kwa sababu kwanza sikutegemea kama nitakutana na mazingira salama kama haya. Nilijua kwamba unanidanganya porojo nyingi mdomoni ili mradi tu nitoke pale kituoni. Kumbe mazingira kweli yanasapoti. Unaona mezani matunda kibao, inaashiria kabisa kwamba hapa chakula sio tatizo.
Mbona hunipi hongera? Nipe hongera basi kwamba hongera sana Kitundu kwa kupata mshangazi kwa mapema, na kile kidude ambacho mganga alisema nikifyatike kwenye kishundu saizi nishakitoa. Kwa hiyo saizi naishi maisha yangu kwa amani. Nimeokota mshangazi, yani siku ile ile tu tulivyoachana pale town. Nikatembea kidogo tu barabarani, lifti moja kwa moja nikapata mchumba, mchumba moja kwa moja mshangazi, mshangazi hadi nyumbani kwake. Siku ya kwanza tu nikaingia zangu bafuni, cholomola mailizi yale kwenye kishundu, tupa chooni. Saizi naishi maisha yangu ya kawaida. Nipe hongera zangu basi.
Aya, sawa. Hongera sana Kitundu kwa kupata mshangazi kwa wakati. Pia hongera zingine ziende kwa mganga kwa kutupa dawa ya usahihi ambayo sio ya uongo, kweli imetiki kwa wakati. Alafu pia hongera tena Kitundu kwa kumeneji kufyatika zile iliji kikatanya na kufanikisha mambo yetu yote. Hongera sana, hongera zote hizi ni zako mjomba.
Swadakta kabisa Shemtoi. Na mimi nisisite kukupa pongezi. Pongezi nayo zinakuhusu kwa sababu wewe umeshirikiana na mimi toka mwanzo hadi mwisho. Kwa mganga tumekwenda wote. Idea ilikuwa yetu ni moja na tumeipambania kwa pamoja. Ndio maana wanasema umoja ni nguvu. Hata wahenga pia hawakubwabwaja walivyokuwa wanasema kwamba hivi kidole chawa hakivunji kimoja. Ndio hivyo kweli. Kidole chawa kina kimoja, vunjeni chawa kwa kidole kimoja. Vunja kidole kwa sababu mnavunja kidole kwa sababu ya chawa. Chawa inavunjika na kidole kimoja. Yaani vidole vinavunja chawa kivipi? Yaani hivyo tu. Kimsingi ni kwamba wahenga walikuwa mbele ya muda sana, walijua kwamba mafanikio hayawezi kuja kwa mtu mmoja mmoja, lazima mshirikiane, si ndio bwana? Mimi nadhani nimuita sasa shemeji yako uje umuone. Mke wangu, my wife, njoo, nimekuja na mgeni.
Nakusikia. Ushatoka kumbe.
Ah, mbona kitambo tu, njoo mama yangu muone.
Haya, nakuja. Hiyo sauti sio ngeni sana kwangu. I look like the sound is familiar to me.
Ah, Shemtoi, hili chimbo huwezi kulijua bwana wewe. Huyu mama katulia, ana heshima zake. Sio kama wale wa mama wa kuokota okota kwenye maklabu, wale wa Sam. Huyu ni mama na heshima zake, anajiheshimu. Wewe mwenyewe utashangaa, nimewezaje kumtongoza mama mpole kama huyu?
Ko? Huyu si mwanangu Shemtoi. We Shemtoi, ni wewe au nakufananisha? Hujanifananisha mata, ndio mimi. Uwe Kitundu, huyu ni mwanangu huyu Shemtoi, mwanangu kabisa wa kumzaa. Zamani nilikuwa naishi naye kule bondeni kwa mzee Tumbo Tumbo. Akaondoka akakimbia kwa sababu alikuwa hataki shule. Tulikagombana pale, nikamfukuza nyumbani akatoweka mtaani. Baadaye nikaja kupata taarifa kaenda Komoro. Mimi nikaachana naye nikajua basi kwa sababu ni kijana mkubwa, acha ajitafutie maisha. Tulipotezana muda mrefu sana huyu mtoto. Kumbe mwanangu ndio rafiki yako wewe.
Oya mwanangu Kitundu, kwa hiyo huu ndo mshangazi ulioupata au vipi?
Sasa mimi sikujua kama ni mama yako Shemtoi, na mapenzi ni upofu, mimi sikuona hilo. Sasa mimi ningejuaje kwanza Shemtoi? Mimi sikujua rafiki yangu, usinilaumu.
Na of course sio tatizo, sio shida. As long as mimi nimekupenda, haina shida kwamba wewe ni rafiki yake. Mapenzi hayachagui umri. Mimi nimekupenda wewe, hilo sio shida, wala yeye haimuhusu. Mimi wewe ni mpenzi wangu, tutabaki kuwa mpenzi wangu. Na pia mimi nakushukuru sana kwa sababu umekuwa kama daraja la kunikutanisha na mtoto wangu. Nimemtafuta sana huyu kijana, nimeulizia sana kijana huyu sijampata. Kumbe nilivyokuwa nasikia Shemtoi anaimba sijui kwenye maklabu, kumbe ndio yeye. Mi nikajua labda Shemtoi mwingine, sio mwanangu mimi. Mi nikajua yuko Komoro huyu siku zote.
Umemsikia mama yako Shemtoi? You are still my friend. Tutaendelea kuwa marafiki kama kawaida, lakini mimi sasa hivi ni baba yako kwa sababu tayari nishamuoa mama yako. Kwa hiyo you have to understand the feelings. Mimi nampenda sana mama yako. Apart from kwamba tulikuwa tunatafuta wote, unajua kabisa idea yetu ilikuwa ipi. Ile potezea ile idea. Sasa hivi lazima umtemu mimi kama baba yako. Mimi ni baba kwa kambo, tena niliyenyooka, sina kona kona.
Aha, sawa, sikatai. Ila mama yangu mimi sio mshangazi, si ndio?
Ni mshanga eti, yani sio mshangazi. Angekuwa mama mwingine ndo tungemuita mshangazi. Ila saizi sisi tunatakiwa tu tuheshimiane. You have to respect me as your father in law, okay? Na mimi nitakurespect kama rafiki yangu na pia kama mwanangu.
Unamsikia mwenzako anachokwambia Shemtoi? Heshima. Huyu sasa hivi ndo baba yako, achana na mzee Zumbe. Nishaachana naye. Huyu ndo baba yako na mtaendelea kuishi hapa kama familia moja. Nani kwanza nimefurahi sana. Kumbe rafiki yake ni mtoto wangu kabisa wa damu.
Mimi nadhani sasa nikukaribishe upya Shemtoi, maana ukaribisho wa mwanzo ulikuwa ni wa kirafiki kama 23 namba chafu. Lakini saizi nirudie tena kukwambia karibu sana nyumbani mwanangu Shemtoi.
Asante sana baba yangu Kitundu.
Kombo, itika na kuita Kombo. Itika vizuri, sauti itoke hiyo. Kombo, nimekurudishia kibiriti upele chako. Hiki kilikuwa kibiriti upele, si mwanamke huyu. Huyu binti alikuwa ananiendesha mimi ndani. Ili mradi leo nimepata simu yangu na mpa talaka tatu huyu. Sitaki kabisa kumuona kwenye maisha yangu. Mimi na vitoto vya 2000 basi tena. Siji kuthubutu kuoa kitoto cha 2000. Ameniendesha huyu mie kama mtoto mdogo. Simu yangu anaficha, hataki kunipa, na anajua kabisa mie bila TikTok si mie. Zumbe ni TikTok. Leo nimerudi katika mtandao wangu wa TikTok, nashukuru simu yangu nimeipata, binti yako huyo.
Hata mimi huyu mwanaume simtaki. Kwanza mjomba, mimi nakulaumu sana kwa sababu uliniozesha mwanaume ambaye ni lwelwelwe. Ukisikia lwelwelwe ndio hili. Kwanza chwapwa. Chwapwa halina lolote lile. Mimi unavyoniona kijana mdogo namna hii, kweli wa kuchezeshwa kidogo. We mjomba mkubwa unaelewa ninachokizungumzia. Ananichezesha kidogo huyu, mimi sitamweza. Ni bora tu aliponirejesha nyumbani, nimempatia simu yake akahangaike na maTikTok yake. Mimi huyu simtaki.
Basi sawa Zumbe, mimi nikutakie kila la heri. Na pia pole sana kwa usumbufu ambao binti amekuletea. Pole sana kwa kupotezea muda wako. Pole kwa kila kitu ambacho kimetokea. Sidhani kama kuna haja ya kuniomba msamaha. Mie nadhani utakuwa ni ukulani na wangu mwenyewe kujipendekeza kuja kuoa binti wa 2000. Na leo nashukuru sana kwa sababu umenirejeshia simu yangu. Simu yangu imerudi sasa na kwenda kuingia live ili kuwaeleza watu ukweli wa mambo yalivyo, jinsi nilivyoendeshwa kidagadaga na binti mdogo kabisa wa 2000. Kwaherini.
Madam, nimeshapata mteja. Na kwa sababu kasema hii nyumba naijua vizuri, kasema hatalipa milioni 100 kama ulivyotaka. Kasema atainunua kwa shilingi milioni 100.5, yani 150. Yani nitashukuru sana dalali kwa sababu maisha yangu yamekuwa magumu sana. Ni magumu kupitiliza. Nimeona tu ni bora niuze hii nyumba, angalau nitapata pesa ya kuanza upya. Nianze upya maisha, nishavuruga. Yani mimi dalali, huwezi amini, nilikuwa nalea kijana hapa Kibenteni, kila siku nampa milioni 100 kila siku. Nilikuwa na pesa nyingi kabisa kwenye benki yangu, lakini hanasa ya dunia na upwipwi umenivuruga kiasi kwamba nimepulula. Yani nimepulula kabisa, hela sina.
Nilikuwa nabadilisha mawigi mimi, navaa mawigi hadi ya milioni 5. Saizi yani hapo unaponiona ndani viwigi vyote nimeuza. Nimeuza mawigi yote. Yaani saizi nimechanganyikiwa, sina hata 100 ndani. Yuko wapi sasa huyo? Aisee, pole sana mama. Lakini sijui kwa nini mnashindwaga kujifunza kupitia makosa, kwa sababu haya matukio hutokea mara nyingi sana. Wamama siku hizi wanapenda vijana wadogo wadogo, na vijana wadogo wadogo ni wahuni kweli kweli, wanakuja wanawapuna pesa, wanakimbia. Wanataka vijana wadogo wakati sisi wazee tupo. Hamtutaki, kisa sijui hatuna nguvu, hatuna cha kuwapa tena, tumezeheka. Lakini vijana wadogo matokeo yake ndio hayo. Ona sasa umepululwa, pesa zote kuisha, unataka kuuza nyumba ukaanze upya maisha na umri wako umekwenda. Sasa huko sikurudishana nyuma kimaendeleo, lakini si mbaya. Kufeli maisha mara moja si tatizo hilo. Kama unajua ni wapi ulipokuwa unafanya kazi na kuzipata hizo pesa, utarudi tena upya, kuanza upya, sio kilema hicho. Yupo hapo nje kijana, ni kijana mdogo mdogo tu hivi, kajiokota okota pesa zake huko sijui wapi, anataka kununua nyumba. Tajiri, tajiri, ingia ndani, ingia ndani tayari huku tumalize mchezo.
Hey! Oh, okay, sawa.
Da, Bikachala nauza nyumba hivyo, nyumba inakwenda hii. Sijui nani huyu ambao anataka kununua mjengo wangu. Ko? Sam! Sam ndo unataka kununua nyumba yangu mimi? Sam ndo unataka kununua nyumba yangu mimi?
Ya, kwa pesa ulizonihonga.
Astaghfirullahi.